Na huku Wakenya wakiendelea kusafiri na hata kuzuru maeneo tofauti wanaposherehekea msimu huu wa Krismasi mjini Eldoret, tovuti ya kipekee imeibuka ili kuwavutia watalii. Kuletwa kwa mashua kwa bwawa la baharini kumekuwa kivutio kwa wengi na watu wengi kujaribu shughuli kama njia moja ya kujiburudisha. Mwanahabari wetu Macharia Mbugua anasimulia kwamba msisimuko na idadi ya wanaozuru bwawa hilo imeongezeka zaidi huku ikichochewa na bei nafuu na hata wepesi wa kupata nafasi ya kupanda mashua.
Tunakutana na Timothy Maswai ambaye anaonekana kuwa ni mwingi wa furaha. Hii inachangiwa na kutimia kwa ndoto yake ambayo sasa akiutizama watoto hawa wamejawa na furaha kwa kupanda mashua hii.
There was a place called Inner Harbor. That's why our place is called Inner Harbor. I used to visit there, and I used to see a lot of kids. Na huko kuna boats, kuna yacht. Then I thought, why don't I take this idea home?
Boti hili limevutia watu wengi kutembelea hoteli hii haswa msimu huu, watoto na hata watu wazima wakimiminika katika bandari hii ndogo angalabu kupata nafasi ya kuendeshwa kwa mashua.
Eldoret mzima hakuna boat riding, ni hapa tu ina resort peke yake. Rather than kwenda Kisumu or Mombasa, tumeamua kuja hapa.
Insist on weekends or holiday, wacha turudi Inner Harbor, twende boat ride because kuna mahali mingi Eldoret, lakini hakuna kitu kama hii.
Pamoja na michezo mingine, sehemu hiyo inasifiwa kwa utulivu wake, hali ambayo wengi wanasema ni nadra katika sehemu zingine za jiji la Eldoret.
To this place is quite affordable. The charges are not that really extravagant. Number two, other places are okay, but we wanted a place that is cool, the serenity, you can see the environment is conducive.
So the space, that's the key. Space is our advantage. And hiyo mambo ya kutokuwa na kelele ndio wazazi wengi wanapenda.
Sasa bandari hii imekuwa kivutio kwa watalii kutoka nje, kwani pia kuna samaki kwa wavuvi.
Has actually changed our place. And generally, it has changed Baharini, this area. Imebadilisha kabisa from being a small shopping center mpaka sasa tu inaitwa Baharini, home of resorts.
Usimamizi wa hoteli hii sasa unatoa wito kwa serikali kuwasaidia kusafisha maji haya na pia kuongeza urefu ili kuwawezesha kuleta mashua kubwa inayoweza kustahimili idadi ya watu wanaozidi kufurika katika sehemu hii. Macharia Mbugua, NTV, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Na asante sana Macharia.